The time.
Yeah.
Bana, page namba 2 amesimama mtu mzima Toxic Fuvu.
Fuvu.
Moja kati ya msanii wa hip hop ambaye tunajua alitokea kwenye challenge hivi kama utani utani hivi. Tunasikia Toxic Toxic Toxic, tunajua ni Fuvu ile la kawaida.
Yaani kitu fulani kama ni danger hivi kwanza.
Danger fulani. Kwa tukamwona mchizi ameinuka ameinuka, this time anaanza kuwa na battle na watu kama kina Lunya. Umeona bana, wasanii wakubwa wa hip hop wanaendelea ku appreciate kile kitu ambacho anakuwa anakifanya. Sasa mchongo ni nini? E bana, hivi ushawahi kumpenda mtoto wa kike alafu ukaamua ku express feelings zako ukasema, "Bwana, mimi mtoto mimi namkubali bwana, kwa sababu ya moja mbili tatu"? Ishawahi kutokea?
Hiyo kitu bwana, hiyo kitu mshikaji wangu sikia gentleman lazima afanye mzee.
Si ndio? Eh?
Na nikiwa kama mshua si muhimu sana.
Namshua lazima kwa sababu umepitia mengi, unajua umevuka vijingi kibao mpaka unafika hapa na nini.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nimesha Yaani crown fulani la mshua limetua hivi.
Hatari.
Shafall sana mtu wangu, mambo akawa hivyo mwisho wa siku, ila kwamba sijawahi sasa kama alichokifanya mwanetu.
Na wanasemaga hip hop ni ngumu, lakini Toxic bana, ule ugumu umemshinda.
Hasa mbaya zaidi sasa mchizi kamtia mpaka pale profile ndio.
Profile naye kamchimbia pia. Kwa hiyo kumbe sio Angela kwa Zuchu tu. Hata Toxic kwa Abigail Chams fresh. Kama ulikuwa hujajua au kama ulikuwa hujui nini ambacho tunakizungumza this time around ni kuhusiana na mchizi wetu Toxic Fuvu, as you see akaunti yake ya Instagram ameweza kumpachika mtoto Abigail Chams pale, ameonyesha love kubwa sana. Na tushawahi kumsikia Toxic akizungumza kwamba moja kati ya warembo au wanadada ambao wanawakubali sana Tanzania from 255 ni Abigail Chams. Kwanza kipaji alichonacho, lakini pia ule unyamwezi ambao huyu mtoto mzuri yuko naye, lakini pia kitu kingine anasema it's like kama anaishi maisha fulani hivi ya kizungu. Umeona bana, amefanyiwa interview na vituo vya television tofauti tofauti. Bana, aliweza kuexpress kile kitu ambacho yeye ana feel juu ya Abigail Chams. Lakini pia kitu kingine ambacho ashawahi kutusanua ni kwamba kuna kipindi alikuwa anamDM Abigail Chams kupitia Instagram. Umeona bana, ila hatujazibaka hizo DM zake, lakini aliweza kuexpress kabisa akasema, bana, kuna kipindi mimi nilikuwa na DM kabisa Abigail Chams, naambia bana, mimi am toxic, I'm artist, umeona bana, lakini mimi nakukubali, naomba tu share kitu fulani hivi, lakini it's like kama Abigail Chams akawa anamfungia vioo kimtindo, umeona. Sasa bana, jamaa ameweza kufunguka na juzi kati hivi ameweza kupeleka maua nyumbani kwa kina Abigail Chams, just imagine.
Namna gani?
Onyesha ile love ambayo Yaani hajataka kufumba macho.
Namna gani mzee?
Amesema oya, mimi sina kucheki DM unanikaushia. Basi fresh, mimi sina request tu hapa au nachukua ndinga naingia mpaka nyumbani kwenu hapa.
Mimi navuka nini mpaka kwenye gate mzee.
Sababu tunajua Abigail Chams ni mtoto ambaye anaishi nyumbani na bi mkubwa na nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Kwa mshikaji akajitusua kwamba hapo hapo kama ni mbwa nini fresh mzee akitoka na maji baridi, Kiroho safi.
Akajitusua. Fresh. Kama mbwa ni wakali, acha waninyate nimalizike. Ila nitakuwa natetea penzi langu kwa sababu mimi sinamkubali huyu mtoto.
Toxic. Fuvu mwenyewe mshikaji anakuambia kwamba yeye ndo king wa battle za ana kwa ana, au sio?
Si ndio?
Kwa hiyo sasa king mwisho wa siku unaona kama namna gani vipi bwana?
Anakwambia king wa battle za ana kwa ana.
Unajua mimi nikisikiliza hii kesi au nikiona kesi yao bwana ya Toxic na Abby Chams nakuja kuisikia, yani inanikumbukia ile mitikasi ambayo anasema kwamba mapenzi hayana mwenyewe.
Na Abby Chams. Mapenzi hayana mwenyewe.
Mimi nikajua zile la hip hop mzee vile hapo. Wewe wewe, unajua Toxic hivi.
Unajua. Alafu mbona kama wameendana hivi? Ukiangalia
Ukicheki katika moja na mbili hivi mbona kama namna gani vipi hivi?
Oh, mbona kama hizi kodi zinaendana? Mbona kama fresh tu. Umeona bana? Kwa hiyo issue kama hiyo imeweza kuhappen na kwa wasanii wa hip hop ni ngumu sana kutokea. Tunaweza kuona baadhi ya wasanii kama kina Lunya, sababu tunajua Toxic ni mchizi ambaye pia it's like kama anakuwaga na battle fulani hivi na Lunya.
Mtoto kama Abi unamletaje Toxic? Hivi kwani toxic kawaida ina present nini ile fuvu?
Hatari, atakuwa mchana kabisa. Toxic ile fuvu ni hatari mzee.
Kama ni sumu sumu fulani hivi.
Yaani mtoto kama Toxic na mtoto kama Abi unamleteaje Toxic?
Unamletaje Toxic?
Yaani unamleteaje ile ni hatari. Yaani Abby Chams ni mtoto fulani ambaye amekulia maisha fulani ya kizungu.
Alafu unamletaje ugumu fulani hivi.
So it's like unamshikia bastola. Yaani ndio maana yake unamletea Toxic, maana yake Toxic ni hatari. Yaani ni kile kitu fulani ambacho kama unavyonaga sio kipindi kile ambacho tunasoma soma kuna zile chemicals zilikuwa zinawekewa ile toxic, maana yake hutakiwi kugusa, hutakiwi kufanya nini.
Danger. Kishule shule oh. No show
Ndio kile kitu ambacho kimeweza kukaa. Lakini toxic yes, toxic kwenye muziki mzee. Kwa hiyo ni toxic kwenye muziki, ila kwenye mapenzi hamna toxic. That's why tumeweza kuona amefunguka kuhusiana na kile kitu ambacho
Mimi nilitegemea mimi sasa. Mimi nilitegemea labda ningeona labda kwa wanetu akina Mario, akina hapa. Yaani sikuwaza kabisa kama Toxic mshikaji.
Watu wanalia na mapenzi.
Si unajua mambo kama hayo.
Kwa mapenzi hayana hip hop mzee.
Kwa mwisho wa siku unaweza kumkuta muuni pale Roxy.
Analia tu apiga magoti.
Mchizi kutoka Kimwanza Mwanza nini mwanetu Fid Q tukamkuta mwisho wa siku na mwisho wa siku kama alikifanya mchezo.
Fresh, Fidikiu. Analia na mapenzi kabisa. Unaongea kina Fidikiu, unawakuta watu kama kina nani hao ambao wamekaa kwenye game kwa muda mrefu na ni hip hop ngumu kinoma noma. Watu kama kina Joh Makini, umeona bana, watu wamekaa kwenye game muda mrefu, lakini pia watu kama kina nani, watu kama kina labda kina Nikki Mbishi, umeona watu ambao ni ngumu kweli, yani wanaimba ile ngumu. Wewe unaambia watu kama kina marehemu Ngwea walikuwa wanalilia mapenzi, eh? Watu kama kina marehemu Godzilla, watu ambao walikuwa wagumu kinoma noma.
walishawahi kulilia mapenzi. Sasa inakuwaje kwa Toxic ambaye ni kijana ambaye na hip hop ya sasa hivi sio ngumu kama ile ya kipindi cha nyuma.
Kidogo namna gani vipi?
Na hip hop sasa hivi inakuwa kama tara hip hop, inakuwa kama ni maeneo fulani, si ndio?
So kesi bwana, mapenzi kwa wote bwana, mapenzi kwa wote bwana, mapenzi kwa wote mwanangu, kila mtu ana moyo bwana.
Yeah, si ndio? Ndio maana unaambiwa mapenzi hayana hip hop. Moyo ndio unazungumza kwenye mapenzi, sio zile verse zako za kigumu ambazo unazidrop kwenye hip hop, si ndio?
Oh yeah.
Inakuwa imekaa kama hivyo. Lakini pia siku ya jana bana, kulikuwa na issue moja hivi ambayo ilikuwa inaendelea. Kulikuwa na uzinduzi wa tamasha la Nandy Festival 2024. Tulimweza kumuona mwanadada Nandy pamoja na Billnass na wasanii wengi sana waliweza kushiriki pale na kuhakikisha kwamba kila kitu kimeweza kwenda fresh. Sasa mtoto mzuri Abigail Chams naye aliweza kuwa pia pale kama msanii ambaye pia alipewa mwaliko kwa ajili ya kwenda kuangalia kile kitu ambacho kimeweza kuhappen.
Inside.
Sasa Abigail Chams bana tukamdaka akaweza kuzungumza pia kuhusiana na kile kitu ambacho watu wengi sana wanakizungumza about Toxic pamoja na yeye kuhusiana kwamba je, wapo kwenye mahusiano, tutegemee ndoa kutoka kwa Abigail Chams pamoja na Toxic, lakini pia tutegemee wanaweza waka expose vile vitu ambavyo vinazungumzwa kupitia mitandao ya kijamii. Abigail Chams huyu hapa anatusanua kuhusiana na issue yake pamoja na Toxic Fuvu.
Rapper Toxic amekuja nyumbani kwenu, amekuletea maua na yeye ni moja kati ya wasanii ambao wanawekaga wazi wanakupenda sana. Ni kweli mko kwenye mahusiano sasa hivi au nini kiliendelea?
Hapana, ni mtu tu ambaye ameonyesha appreciation yake kwenye muziki wangu na ame-express feelings zake. Kwa hiyo he came, he surprised me during an interview, lakini ni mwanamuziki tu mwenzangu, and yeah, but there's nothing going on.
Are you seeing somebody now?
I'm seeing my career. I'm completely invested and dedicated to my career. So I'm just gonna say that for now.
So Toxic amekosa.
Mimi nina support always watu ambao they also support me. Ukiona kuna sehemu labda kuna watu hawajafika, huwaga wanatoa udhuru. Nandy is my older sister. Na hata in my previous events always anatoa udhuru, like labda sikuweza kufika because of ABCD, and I understand, because everyone has their schedule. So mimi, when I have a chance, I can make it, and yeah.
Oh, yeah.
Bana, Abigail Chams umeweza kumsikia kupitia The Infotainment na ameweza kutusanua kuhusiana na issue yake pamoja na Toxic Fuvu. Lakini kitu ambacho unaweza ukashtuka wewe cha Kiingereza mzee wangu.
Noma.
Umeelewa?
Sasa wewe ushasikia mtoto akikua nini get kali
Kuna namna fulani anazungumza unaweza kusema mbona kama mtoto anavimba hivi? Mbona kama anataka kujikuta anaishi Marekani hivi na nini?
Namna gani?
Lakini pia tunaambia mtoto wa kike bana amekulia sana nje. Of course, yani Tanzania amekaa kwa muda mchache sana, lakini kusoma, harakati nyingi washua wake walikuwa wanapiga wakiwa nje.
Noma.
That's why tumemwona pia hata life yake the way ambavyo wanaishi.
Hii noma.
Watu it's like kama wanaona kama anavimba hivi. Kwa kipindi ilizuka sana issue kwamba Abigail Chams hawezi kupika ugali na nini, tukaona watu kama kina TID wakaja wakazungumza, issue ikaweza ku make headline kinoma, lakini pia aliweza kuitumia kama advantage. Tukaona pia alitengeneza vitu fulani hivi ambavyo vilifanya pia watu waendelee kumfuatilia. Umeona bana?
Yeah.
Sasa mtoto kama Abigail Chams kwa akisema anashindwa kusonga ugali, tunakubali tu kwamba yawezekana labda
Kwa sasa mwanetu Fuvu atakula nini sasa? Hapo ndo mgumu sasa. Au tegemee viepeepe nini?
Fuvu atakuwa hip hop.
Hiyo noma mzee wangu.
Yeye atakuwa anapikia vitu vya kizungu kwa sababu kama apiki ugali atakuwa anapika pika pizza zile baga baga nini.
Sasa mgumu mwanangu, vipiza pizza, vichips vyenyewe vitatu vimekaa.
Makange makange. Lakini Fuvu mwenyewe kwani unamuona ni mgumu kihivyo? Mbona safi tu, safi safi mchizi wetu, kama it's like na yeye anaweza akakopi ile maisha ambayo Abigail Chams anaishi.
Shega tu.
Safi, mambo mengine yote yanaweza kukaa fresh. Bana, ilikuwa page namba 2 ndani ya The Infotainment. Umeweza kumsikia Abigail Chams anaweza kuhusika, lakini pia Toxic Fuvu tumeweza kumuona the way ambavyo anaapia, lakini pia tumeona the way jamaa ambavyo ameexpress kile kitu ambacho alikuwa nacho. Unaambiwa bwana, mapenzi ni hisia. Kama una chochote ambacho unahisi unaweza ukaexpress kwa mtoto wa kike au mtoto wa kike kuexpress kwa mtoto wa kiume, fresh tu mshua.
Kiroho safi.
Unaongea na mambo yanaeleweka, kama unaweza ukapendwa fresh.
Kiroho safi.
Toxic amemwekeza zake mtoto pale kwenye page yake ya Instagram kwenye DP safi, ametulia, maisha mengine yanaendelea.
Sema wewe hebu kicheki ya DP alafu kicheki na ile jina chini pale.
Safi.
Vina relate mtu wangu.
Toxic na yule mtoto pale.
Toxic na mtoto. Mbona kama jina gumu alafu mtoto fulani hivi pale kwenye DP ni?
Toxic inaingia kwenye course Toxic kwenye mapenzi. Sasa hapo ndo unatakiwa uogope, ni hatari. Yaani hapo vitu vinaweza vikawa, sasa hapo ndo mapenzi yanaweza yakawa hatari sana, yakawa moto. Kwa sababu mtoto akiingia kwenye hatari, maana yake naye anakuwa hatari, alafu inakuwa ni hatari tu. Umeona? Tunaendelea kuona mambo mengine hatari.
Sasa hatari juu ya hatari.